Yo, nesa nesa wanangu, nesa nesa. Nesa nesa vijana, nesa nesa. Nesa nesa. Ayo, kwa majina naitwa Cast Voice, ukipenda niite the King Cast. Ayo, Baba Sisco. Yeah.
Eyo bwana, mambo vipi? Kama kawaida, it's your boy Ali Yuzo, baba la Snat Sad B Boy Home Talent. Kama kawaida, nilishakwambia kazi yetu sisi ni kusupport. Unapoendelea kutazama, nikukumbushe kitu kimoja muhimu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Ukitaka tufanye interview kama hizi, utachukua namba hizo hapo chini zinapita. Nyuma ya kamera, bila kumsahau DJ Majiwe ambaye anapatikana kile kitaa fulani kinaitwa Ikanutwa Lujewa Mbarali, au sio? Leo bwana Home Talent tupo na msanii ambaye anapatikana Mbarali, kata ya Mawindi. Atajitambulisha yeye ni nani, au sio? E bwana, mambo vipi?
E bwana, poa kabisa yani.
Unyama sana mwanangu, umetupia.
Nyama ni mwingi sana mzee. Mambo yangu hayo bwana.
E bwana, watazamaji wanahitaji kukujua we ni nani.
Ya, mimi ni Cast Voice ya naimba Bongo Flava.
Bwana Cast Voice, tumeona sana ukisumbua kitaa hiki baba, unasumbua sana kila kona, mpaka watoto wadogo utasikia nesa nesa. E bwana, hii idea ya nesa nesa ilikuwaje?
Ai bwana, unajua mimi napenda sana kucheza. Sasa ile michezo yangu ile ya kunesa nesa vile, basi nikaa nimepata idea kwamba hivi nikitupia kwenye ngoma yangu moja nikifanya kazi kwa jina la Nesa Nesa vipi, haiwezi kakaa poa. Nikaona ni vyema nifanye kazi ya mfumo huu hapo.
Au sio? Je, mapokezi ilikuwaje? Watu walinesa au bado wanaendelea kunesa?
E bwana, yani nilifanya kitu kikubwa sana ambacho yani sikutegemea kama kitakuwa vile, kwa sababu watu walinesa sana na mpaka sasa bado wanazidi kunesa nesa.
E bwana, sasa hivi game la mziki bwana imekuwa changamoto sana. Niambie ni changamoto gani ambayo wewe inakuia ugumu sana kwenye kazi zako, hasa sana kwenye masuala yako ya music?
Ya, unajua changamoto zipo nyingi sana sana, kwa sababu sisi underground ambao tunajitafuta vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvipitia kwa kweli, kwa sababu mtu anafanya kazi, mtu amepoteza muda mkubwa sana kuiandaa kazi, kuingia studio, kurekodi gharama kubwa, afu huna msaada wote labda wa kulipwa wala nini, lakini mwisho wa siku mtu anakuja kudharau tu kazi yako, kuona kama unapoteza muda wako tu. Kwa hiyo ni hivyo, tunapambana tu kihivyo, changamoto ni nyingi sana.
Alafu tumekuona kwenye tamthilia moja inaitwa Nimejichanganya. Mtazamaji, bila kusahau huyu bwana ni mwigizaji pia. Yeah, kwenye hii channel pia unayoitazama kuna movie inaitwa Nimejichanganya. E bwana, Nimejichanganya, huyu jamaa kweli alijichanganya, sio siri. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia na kwenye filamu pia?
Ya bwana, unajua mimi ni msanii ambaye najitafuta, kwa hiyo siwezi kubezi kufanya kitu kimoja, kazi moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nafanya mambo mengi sana tofauti tofauti, aidha kama mnavyoona napiga Bongo Flava music na kuja nacheza na filamu kama hivyo.
Kwenye filamu hii ni kazi yako ya ngapi?
Ya, kwenye filamu bwana ni kazi yangu ya pili kiukweli. Ni kazi yangu
Kazi yako ya kwanza inaitwaje?
ya kwanza inaitwa Ubaya kwa Ubaya, niliweza kuicheza 2018.
E bwana, tunaendelea kupiga story na Cast Voice, bila kusahau nyuma ya kamera ni DJ Majiwe aka yule mbonda nondo. E bwana, kwa wale ambao wana send off party, sherehe mbalimbali, watu wa kusherehesha, ma MC na wale wenye dundo la maana, unaweza ukabonga na DJ Majiwe, namba zake hizo hapo chini. Kwa wale wa kanda za Ikanutwa, Isunula, Igunda, wapi pale Manienga, Mawindi, ni jamaa ambaye anafahamika afu ni kameramani pia.
Mpaka
Yeah, tunaendelea kubonga bwana na Cast Voice. Bwana, tutegemee kitu gani kipya kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bwana nimeweza kuachia piano moja hivi linaitwa Pesa.
Linaitwa Pesa Maokoto.
Maokoto, unajua tena hivi vitu bana.
Na kwa nini pesa? Kwa nini pesa baba? Au ndo umezipata?
Hamna, bado najitafuta, sijazipata, lakini nimeamua kuzungumzia tena pesa kwa sababu mimi nafanya vitu ambavyo naangalia ambavyo vinamata sana katika ulimwengu wa kidigitali.
Sasa kama kuna vitu vinamata kwenye ulimwengu wa kidigitali, unajua ukizungumzia Pesa lazima kuna kipengele. Hizo pesa zitakuwa labda umeziotea au unazitafuta au ndo zinazidi kukuchanganya haujazikamata, ili watu ambao wanakufuatilia, bwana, msisahau kumfuatilia huyu bwana kwenye chaneli yake Cast Voice. Ana machupa ya kutosha, yani inamaanisha kwamba video zile HD quality, madirector ambao ni bora zaidi yeah. Bwana, tuachane na hayo, tunazungumzia vitu ambavyo hauvipendi. Ni vitu gani ambavyo huvipendi kabisa kabisa, yani hasa kwenye masuala yako ya game?
Da, bwana, vitu ambavyo mimi sivipendi kiukweli ni vile kwamba mtu anatoa comment chafu kwamba labda huwezi, unajua vitu kama hivyo. Ni kweli mtu ni halali yeye kusema kitu kama hicho, lakini wao wanafikiria kwamba tunapoteza muda mkubwa sana kwenye sanaa, yani afu wanachukulia poa kiasi hicho, yani ni kitu ambacho wao wanapunguza kidogo ukali wa maneno.
Ni msanii gani ambao unamkubali hata ukimuona au ukikutana naye unasema kweli huyu ndo ndoto yangu kukutana naye?
Bwana Marioo
Marioo Badi.
Bad.
Bwana Badi, kama unatazama hiki kipindi, kuna kijana huko afu naona dread kama wewe kabisa. Ngoma gani ya Badi ambayo unaikubali?
Bwana, ngoma ya Badi. Ngoma ya Badi bwana ni ile bia tamu. Bila bia tamu bwana ni bila shaka imenikosha sana. Ni ngoma kali ambayo ameweza kuifanya kiukweli.
Bia Tamu.
Yeah, bia tamu.
Tunaonaga kwenye intro yako kabla ngoma haijaanza unakuta Baba Cisco. Baba Cisco ni mtu gani huyo?
Yeah, Baba Cisco ni jina la mwanangu anaitwa Cisco, kwa hiyo ile mimi najiita Baba Cisco yani.
We. Kuona mrespect Chari
Sana tu mwanangu.
au Chari naye ana kipaji cha muziki?
Chali bwana anavyomuona ni anaelekea huko kwa sababu ni densa mzuri sana ambaye namuona kwa lika ambalo analo, umekuja kufikia lika fulani, najua nitakuwa najivunia kwa na densa mtata sana kwenye hii kazi.
Na yeye anavunja kama babake. E bwana, huyu mwamba ni msanii afu pia ni densa mmoja hatari sana, hatari sana. Hasa kwenye yale mambo ya viuno, kuna goma lake linaitwaje lile goma? Katika. E bwana, huyu jamaa ni hatari. Ukitaka kujua ni hatari, wewe pita tu kwenye chaneli yake pale ya YouTube, andika Cast Voice, jamaa na kazi zake nyingi sana. E bwana, kabla tujamaliza, sisi tunataka utupe kionjo kidogo bwana cha ngoma yako Nesa Nesa, kwa sababu ndo goma ambalo lilitrend sana.
Sawa sawa, yeah. Nipo klabu na masela tunaluka kwanja leo, say waiter leta bia, minataka nilewe leo, minataka nilewe, oh mama nilewe leo, nishalewa nishanogewa ni kwanja mpaka majogo. Hiyo hapo ni ngoma katika. Sasa ngoja nilete vitu vya Nesa Nesa.
Baba analeta vitu vya Nesa Nesa. Yeah. Wasanii nawakumbusha kitu kimoja tu. Interview zipo kwa ajili yenu. Namba hizo hapo chini unaweza ukanitafuta tukaendelea kusapotiana, au sio? Yeah baba, tuendelee baba.
Yeah. E bwana da, goma kali lina bamba ta, napenda vya kiza, basi baby zima taa. E bwana da, watoto wakali mpaka na data, leta michongo usilete longolongo. Vitu kama hivyo.
Nesa Nesa.
Nesa Nesa. Wanangu
Nesa Nesa. E bwana, noma sana. Anaitwa Cast Voice aka Baba Cisco. Nyuma ya kamera bila kumsahau ni DJ Majiwe. Jina langu naitwa Ali Yuzo. Ya, kipindi kipo kwa hewa, nikukumbushe tu kitu kimoja tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wiki ijayo tutajua tunabonga na msanii gani. Ya, kwa leo tumebonga na Cast Voice. Ya, jina langu naitwa Ali Yuzo, Baba Stancer B Boy. What up my man?
Ango.